Moja ya kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikikiona kwenye Body of Christ ni Wakristo wengi kutafuta ushindi ambao wanao ndani yao. Maana yake the moment you receive Christ, wewe ni victorious. Narudia tena, lengo la mafundisho ni kukusaidia kuishi maisha ambayo leo na kesho kuna sehemu hautakuwa na sababu za kwa nini uko hapo. Kumbuka neno la Mungu ndo linalotupa uzima, sawa sawa na kitabu cha Yohana ile 6:63 imeandika vizuri pale, ikasema neno la Mungu ni roho na ndilo litialo uzima. Anasema neno ndiyo itia uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninawaambia ni roho. Tena watu wa Mungu, kuna sehemu ukitaka kufika kwenye hii dunia, mimi kila siku nasemaga the world is very tough when you are alone. Dunia ni tough. Na nafahamu tuko kwenye dunia ambayo kuna upinzani wa kila aina. Sometimes you are trying to do the right thing, kuna watu wanakupinga na kukuita majina ya kila namna. Sometimes tuko kwenye dunia ambayo unahitaji nguvu nyuma yako ambayo inakupush kuelekea kwenye eneo la mafanikio unayotaka, and without that power bado uta end up kukwama, kufeli kwenye maisha yako, na unashindwa kufahamu kwamba dunia haijawahi kumwonea mtu huruma. Ndio maana tunapofundisha neno la Mungu, kwa sababu unafahamu miaka ya nyuma tulifika tunajengwa na vitu mbalimbali, our spiritual activity. Na unafahamu tulisahau tukajikuta kwamba tumekuwa ma spiritualist without knowledge. Then tukajikuta tumeanza kutafuta mafunuo mengine ambayo tumepata bad encounter. Kwa sababu katika ulimwengu roho kuna kitu kinaitwa bad encounter. Na unaweza ukapata bad encounter when you have Christ. Na ukaanza kukutana, ukaanza kuzungumza vitu vya ajabu na vya uongo, na ukaanza kuzungumza vitu vya giza badala ya kuzungumza habari za nuru. Most of mafundisho mengi tunayasikia shetani ni bad encounter. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, wale ambao wame experience spiritual web very well, kuna vitu vingi sana unaweza kukutana navyo, vingine tunaweza tukaongea, vingine hatuwezi tukaongea, vingine tunajua kabisa kwamba this is darkness and this is light. One of the thing ambacho Mungu alinifundisha ni kutokuongea kila kitu, kwa sababu huwezi kuongea kila kitu. Kuna vingine havipaswi kuongea, vingine unapaswa uvifanyie investigation before hujaviongea. Watu wengi sana wanakutana na bad encounter. Hizi bad encounter ni nyingi sana kwenye kanisa kuliko good encounter au perfect one. Ndio maana kuna bad revelation kwenye kanisa ambazo halimzalishi Kristo, linatengeneza devil ana expand kwenye mioyo ya watu, au watu wanakuwa na fear, au watu wanatembea katika mazingira kwamba kuna kitu kinataka kuwa attack au wako under attack. Kwa mfano, mafundisho mengi ya kuwafundisha watu maroho ya giza, kwa mfano majini, wale watu wamepata bad encounter, kwa sababu Yesu Kristo since alipokuja hakufundisha wala kuzungumza habari ya nguvu za giza, alizungumza habari ya ufalme wa baba yake, kwa sababu huwezi kumfundisha jini kama hujamu experience wewe mwenyewe. Kwa lugha nyingine, chochote unachokifundisha kuna namna ulikiworship, kwa sababu you cannot experience, huwezi kufundisha roho ambayo haujai experience, huwezi kujua nguvu ya spirit fulani without experience. That's why it's easier for me to teach about the Holy Ghost because napata experience mbalimbali za Roho Mtakatifu. Nimesema hivi, ni muhimu sana ukajua ukifundisha any kind of spirit lazima umeshaishi na hiyo roho au una experience enough so that unawafundisha watu according to your experience, not according to the word of God. Kwa sababu word of God haizungumzii masubiani, haizungumzii makata. Are we together? You are the only one ambao unatuambia kuna makata, kazi yake ni kuwatamanisha watu, ambapo lazima ulisha experience your tamaa na hilo pepo likajitambulisha kwako, mimi ni makata and I drive you crazy.
That's why unakuja kumfundisha mtu na mwisho wa siku ukija, awe Makata, awe Subia, whatever you can call the name, you need to cast out demons. Devil is devil, haijalishi na jina gani. Are we together? Sasa kwa nini tunafundisha neno la Mungu? Kwa sababu tunataka tukujengee ufalme wa Mungu ndani yako, na huu ufalme ukifanikiwa ndani, watu wa Bwana, kuna sehemu utafika. Niliwahi kumwambia mtu, it's easier kuwakusanya watu, but ni vigumu kufanikiwa ukiwa na watu. Ni rahisi kukusanya watu, but ni vigumu kufanikiwa na unao watu uliowakusanya. Hamjanielewa bado? Nilimwambia mtumishi wa Mungu mmoja ambaye focus yake ilikuwa ni kujaza watu, kwa akafanikiwa kujaza watu, lakini akawa na struggle kwenye finance, very small issues zinamtesa, hata kula chakula ni tatizo, na amekusanya watu. Nikamwambia sisi tunafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, then Mungu anatupa nyakati na wakati na aina ya watu kutokana na nyakati na wakati. Unaweza ukafocus kwenye eneo fulani, ukafikiria kwamba unamsaidia Mungu kuwaleta watu kwake, alafu kuna wakati Mungu anakufunulia, anawaleta watu kwako kutokana na neema uliobeba na namna, kwa sababu akiwaleta ni rahisi kuwakuza, ukiwakusanya itabidi wakonvince wakae. Kwa utatumia nguvu kubwa kuwakusanya watu wakusikilize. Kwa ndio hii unaweza kuona watu wengi wanatafuta mafunuo ya kuwa control watu na kuwa manipulate watu, kwa sababu human being ni rahisi kummanipulate kuliko unavyodhani. Ninaweza nikafundisha somo moja hapa la manipulation, kesho mkakosa sehemu za kukaa hapa. Narudia tena, ogopa mtu ambaye amekaa kwenye ulimwengu wa roho, huwa anajua what is good and what is bad, kwa hiyo anachaguaga aende wapi. Narudia tena, ulimwengu wa roho ni very wide. Mtu yote ambaye amemexperience Mungu anamjua shetani very well, anajua njia za shetani na anafahamu namna ya kudili na fahamu za watu. Narudia tena, hichi kitu unapaswa unielewe. Ni maamuzi ya yule aliyejua, akiamua kuwapeleka watu kwa Yesu au kuwapoteza, then awatumie kwa faida yake mwenyewe. Narudia tena, kanisani kuna mtu yote ambaye amefanikiwa, awe mtumishi au Mkristo, kumjua Mungu, anamjua shetani. Upande wa pili anafahamu, kwa sababu kuna namna ukiwa unamjua Mungu kuna bad encounter nyingi unakutana nazo, and you understand which is good and which is God and which is devil. Then mtu huyu huwa anafahamu kabisa namna gani anaweza akawapeleka watu kwa Yesu wakamfahamu Mungu, au anaweza akawatoa kwa Yesu, kwa sababu ili mimi nipate faida kupitia watu inabidi niwatoe kwa Yesu, niwapeleke kwenye njia ambayo naweza nikawa manipulate, nikawa control. Sio ninacho kusema, watu wa Bwana? Ndio ile unashangaa kwa nini watu wengi sana kwenye kanisa huwa wanadanganywa, kwa sababu hawasomi neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni roho na lina uzima. Kwa sababu mtu yote anasikia la Mungu, cha kwanza lazima ndani yako usikie uzima na usikie ushindi ambao tunauzungumza, ambao sisi kazi yetu kubwa ni kumfundisha Kristo ili Kristo anaishi ndani yako. Ni sasa kukujulia, kukupa ufahamu kwamba anaishi ndani yako ni Kristo, na Kristo can do this and this and this and this through you. Sasa miaka inayokuja mbele, usiposimama, mara nyingi sana unakuta unaanza kutafuta bad encounter. Bad encounter ni nini? Maana yake ni kumtafuta mchawi wa maisha yako, na ni kwa nini uendelee hapo. Sikiliza, hakuna mchawi. Mchawi inawezekana ni wewe ambaye haukui kwenye neno la Kristo, kwa sababu neno la Kristo ndio linaleta uzima. Sasa tunakifundisha ushindi, watu wengi wanafikiri ushindi ni maombi. Maombi hayaleti ushindi kama huna ushindi. Narudia tena, victory haipo kwenye maombi mengi na mkusanyiko wa prayer. Victory iko kwenye mindset ya mtu ambaye anafahamu ana Yesu ambaye alishinda ulimwengu. Then kupitia ule ushindi ndio maana tunasimama katika ulimwengu wa roho na kuongea na yeye aliyeshinda na anaishi ndani yetu.
Ndio maana kuna maombi ya Mkristo huwa yanabadilika. Unafahamu maombi mengi hayapo kwenye kumwambia Mungu naomba nisaidie. Maombi mengi yapo kwenye command vitu vi happen, because ndani yako tayari kuna mshindi na kuna ushindi ambao Yesu Kristo ni mshindi na unaishi naye. Then maombi mengi tunaishia maombi mengi ya masaa 6, masaa 7. Yale maombi ni kutusaidia kujenga stability katika ulimwengu wa roho, kukua ndani ya Bwana na pia kutuimarisha na kuponya mioyo yetu, kwa sababu maombi yana tabia ya kuponya majeraha ya moyo. Usisahau hichi kitu, kwa sababu mwanadamu kila siku anaweza akakutana na vitu kadha wa kadha. Maombi yana fix a lot of things. Sasa ukifundishwa maombi utakuja ku realize kwamba ni Mungu halazimishwi kumcommand Mungu. We command atmosphere kwa sababu tayari tuna ushindi ambaye Yesu Kristo ni mshindi anaishi ndani yetu. Then sisi kazi yetu ni kwa sababu ku identify, kujua, kutambua kwamba tuna ushindi ndani na tunaishi na mshindi. Are we together? Kwa hiyo tunapoomba hatuombi kwa sababu tunataka ushindi, tunaomba kwa sababu sisi ni washindi, watu wa Bwana. Sio, unaelewa ninachosema? Kwa sababu tulishashinda ndani yetu. Ndio maana hatuna wasiwasi na chochote, kwa sababu ndani yako lazima ushinde unachokitafuta before hujakiomba. Narudia tena, ukiona una struggle kwenye jambo, you need to overcome hilo jambo kupitia neno la Bwana before hujaingia kuomba. Maombi kazi yake ni kuamuru vitu vikae kwenye nafasi yake, au kutumia nguvu ulizopokea kwa huyo mshindi kujenga unachotaka kujenga, au kuamuru unachotaka kuamuru katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna different kind of prayer, na watu wengi hichi kitu hawajui. Watu wengi wanafikiria maombi mara zote you'll ask God, Father, I need money. God knows what you want more than you can imagine. Sasa weka ile kitabu cha ule waraka wa 15 wa Korinto. Nataka tusome pale. Tuangalie mstari mpaka ngapi? Pale nilipokuambia uweke. Tulisoma last week pia. Mstari wa 57, 58, hebu tuanze 57. Anaposema kwamba ashukuriwe atupaye ushindi. Tunamshukuru, ashukuriwe Mungu. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Maana yake Mungu alitupa ushindi kupitia Yesu Kristo. Au kwa lugha nyingine, the moment you receive Christ, Mungu alishakupa. Okay. Kwa lugha nyingine, ukitaka kushinda, Mungu anakupa ushindi kupitia Yesu Kristo. Au kwa lugha nyepesi, hakuna ushindi kwa Mungu nje ya Yesu Kristo. Narudia tena. Ni kauli ambayo unaweza ukaisikiliza ukaichukulia kawaida. Nazungumza tena, kwa Mungu hakuna ushindi nje ya Yesu Kristo. Kwa ukitaka ushindi kwa Mungu, lazima ushindi huo happen through Jesus Christ. Kwa hiyo hii ni dalili kabisa, when you have Christ ndani yako. Na unafahamu shida kubwa niliwahi kumwambia mtu, hakuna sababu ya kuhubiri wakati you don't live for Christ. Living for Christ is better than preaching, than singing, than giving sacrifice wherever unataka kutoa kwenye hii dunia. Watu wengi sana ni wanaweza wakawa wanahubiri au wanafanya wanachokifanya, but hawaishi kwa ajili au kwa Yesu Kristo, au kwa lugha nyingine hawatii au hawamfuati Yesu Kristo ipasavyo. Sasa ukichunguza ni kwa nini tunakosa ushindi kwa Yesu Kristo, kwa sababu ushindi haupatikani nje yake, kwa sababu Mungu ndo anayetupa ushindi kupitia Yesu Kristo. Na unafahamu the moment we have Christ, tuna kila aina ya ushindi tunaotafuta, but chochote unachotafuta lazima ukishinde ndani ya Yesu Kristo kwanza, before hata hujaomba. Sasa nikizungumza hichi kitu watu wengi hawaelewi. Watu wengi sana wana chochote ambacho kimeshakufa ndani yako, maombi hayawezi kukifufua. Maybe ni mafundisho magumu kidogo, nisikilize.
Huwezi kukesha kusoma juu ya mtihani ambao hamjanielewa bado. Inawezekana unafanya mtihani wa hisabati lakini ulishaona utafeli. Haijalishi how much utakesha kwa ajili ya mtihani, utafeli tu. Kwa sababu nguvu haipo kwenye kukesha. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho spirit zina standard za kuomba. Spirit inapoingia katika ulimwengu wa roho lazima inaingia kwenye ushindani. Kwa lugha nyingine, there's a lot of spirit including your spirit in the atmosphere ya Bwana. Hii inamaanisha ukiingia kwa kitu ambacho umeshafeli ndani, ni mojawapo ya maombi ambayo utashangaa huwa hayajibiwi na hauoni result na matokeo, kwa sababu you are fighting for something ambacho umeshafeli ndani yako, ishakufa ndani yako. Nisikilize, hii ni mashahidi. Ukiumia moyo afu ukasikia hamu ya kula ice cream, haimaanishi ice cream ina ushindi wa kuponya moyo wako. Sio, unaelewa ninachosema? Ukiamua kutukana watu wote haimaanishi utapona, kwa sababu tayari una shida ndani. Ukienda sehemu kuna watu wana depression, anaweza akaamka akasafiri kwenda Dubai, akifika Dubai kutaponya moyo wake. Akifika Dubai anakumbuka kilichomfikisha Dubai ni depression. Sio, unaelewa ninachosema? Zaidi anazidi kudamage moyo wake. Inamaanisha huyu mtu lazima apone kwanza, kwa sababu hawezi kufikiria upright wakati utu wake wa ndani umeshaumizwa na vitu vingi. Ukiona mtu ameshindwa kitu ndani yake, kwa mfano maybe you are running whatever you are running, ndani yako umeshaona hicho kitu hakiwezekani. Maombi huwa hayana hiyo power, kwa sababu maombi yanazalishwa au maombi yanatokana na imani. Maanake maombi unapoomba ni imani ambayo umeamini kwamba Mungu anaweza akakusaidia kupitia Yesu Kristo. Na lazima uwe na uamini wa ushindi kwanza ndani yako. Kwanza uamini kwamba hicho kitu kinawezekana before hujaenda kukiomba, kwa sababu the moment ukianza kukiomba na ukiamini ndani yako hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu kibinadamu ukikaa mwenyewe unaona hichi kitu tayari nishafeli au nishakwama au hichi kitu niko under serious problem na naona kabisa kwamba siwezi nikainuka. Kinachokufanya ukiomba muda mrefu, maombi yanaweza akakuinua nafsi yako, lakini maombi bado yatashindwa kuinua ambacho tayari unachokitafuta au unachokiamini. Kwa lugha nyingine, kwa sababu gani? Tayari hicho kitu haujapata ushindi ndani ya Yesu Kristo. Na maana ushindi haupatikani kwenye maombi, ushindi unapatikana kwenye neno la Bwana. Ukisoma na ukiamini kwamba hichi kitu kinawezekana kwa Bwana, kwako kimeshindikana, but una imani bado na Mungu, bado still ukiomba Mungu atakupa ushindi kupitia Yesu Kristo, kwa sababu you have that Jesus in you. Bado hamjanielewa. Niliwahi kumwambia mtu, your problem isije kamua Yesu ndani yako. Inamaanisha kwamba ukimwomba Mungu bado ushindi unaopokea kupitia Christ. Inamaanisha Christ must be alive in you. Nikisema alive, active, maana still haujamdestroy your Christ. Okay. Ni somo gumu kidogo kwa watu wavivu ambao hawaelewi, hawatamani kufanikiwa kupitia Kristo. Sababu unajua ufahamu kisha kwa uvivu, kila kitu unachosikia unapata confusion. Ni dalili ufahamu wako umegoma kukua hapo. Ndio maana mtu ambaye anaenda kanisani anapata confusion. Kanisani sio sehemu ya confusion, kwa sababu unachofundishwa ni the word of God. Sisi hatukufundishi Mungu anakupenda, we teach you how God loves you. Kwa sababu kila mtu anajua Mungu anampenda. Hatukufundishi Kristo alikufa kwa ajili yako, tunakufundisha alivyokufa kwa ajili yako, benefit za ushindi uliopokea baada ya Yesu kufa kwa ajili yako. Sasa kwa sababu kila mtu anafahamu Yesu Kristo alikufa, but ni wachache ambao wamefanikiwa kuishi ndani ya Yesu Kristo na wakaona matokeo tunayozungumza hapa. Na the moment unapoenda mbele, watu wa Bwana, you need Yesu Kristo. Na nikisema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu unafahamu ushindi unaotafuta huko ndani, na Mungu anafahamu kabisa kwamba Mwenye nguvu ya kukupa ushindi ni yeye kupitia Yesu Kristo. Manake kwa sababu Yesu Kristo ame experience ubinadamu wote, ka experience kuzimu na kila kitu, na still ameshinda, na Mungu amempa nguvu na kutawala kila kitu. Kwa sababu gani? Huwezi kutawala kila kitu pasipo kushinda kila kitu, watu wa Bwana. Sijui unaelewa ninachokisema. Ndio maana Yesu ameketishwa mkono wa kuume na wa Baba. Maana yake ni kwamba huyu ameshinda, watu wa Bwana. Wengine tunaanzia kwa Yesu kwenda huku, but Yesu Kristo yuko upande wa kuume kwa sababu alishinda kila kitu. Nafasi aliyonayo ana deserve kuwa nayo. Are we together? Are we together? Let me tell you, katika ulimwengu wa roho anasema ashukuriwaye tupewe ushindi kupitia Yesu Kristo. Inamaanisha when you have a Christ inside, alafu ukamwamini Mungu, kwa sababu kushinda ni mentality, ni ufahamu. Kwa sababu ukiambiwa mshindi haimaanishi wewe ufeli ndani afu ukaclaim ushindi ambao hauna. Wakristo wengi wana claim, wana focus kwenye vitu ambavyo walishapoteza kwa sababu wanaamini Mungu alisema. Mungu hakusema ili abaki alisema. Alisema ili alichokisema kitransform mindset yako uwe kama hicho kitu. Maanake kama Mungu amesema ni mshindi, anataka fikra zako ziwaze kishindi kama yeye alivyo mshindi. Watu wa Bwana, sio umwambie Mungu ulisema we ni mshindi. Kwa sababu sijawahi kuona elimu inayotengeneza unasoma sheria ili kuifanya sheria iwe bora. Unasoma sheria ili uwe mwanasheria. But Wakristo wanasoma neno la Mungu ili neno la wale waweze kuomba au neno liweze kuwa bora. Neno la Mungu kazi yake kubwa ni kufanya ukawa a follower, disciple wa Kristo. Manake ukimfuata Kristo, manake unabada ufikirie kama Kristo. Sasa kwa sababu wewe ni, anasema Mungu akikupa ushindi right now, manake anakupa kupitia Christ ambaye umembeba ndani. Amesema tumefufuliwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hii inamaanisha when nikiwa sawa sawa na Kristo, when I ask anything kwa baba yangu, kwa sababu my Kristo is living me, na mimi naishi na Kristo kama Kristo anavyoishi right now. Are we together? Maanake nina fikra alizonazo Yesu Kristo, kama alivyosema kwenye kitabu cha Wakorintho 2:16 kwamba we have the mind of Christ. Inamaanisha kama we have the mind of Christ, we think like Christ. Are we together? Kwa sababu how do you think like Christ? Kwa sababu tunafikiria kama tunaishi na aliyeshinda yote, tuna uhakika na ushindi wote. Kwa sababu gani? Our mindset zimekuwa transformed, zinafanana na yeye. Ndio maana we have that mind of Christ in us, kwamba sisi ni washindi na sio tunatafuta ushindi kwa sababu tuna ushindi ndani yetu. Sio mnanielewa watu wa Bwana? Ni watu wangapi wako stubborn katika ulimwengu wa roho juu ya vitu wanavyoamini? Very few people kwenye kanisa akiamini kitu ni yeye tu. Kwa sababu unajua tatizo, watu wengi mnapenda imani ya community. Imani sio feelings. Imani ni decision and stand. Are we together? Na ndio maana imani ikishakuja, you are the only one ambaye utafanikiwa na hiyo imani. It's you against you. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho, it's you with Christ. Hii sio jambo jepesi kama unavyodhani. Unafahamu maisha yalivyo, maisha ni mepesi mwanzoni, lakini maisha yanapozidi kukua, kwa sababu kumbuka, the more you grow up, the more mahitaji yako yanaongezeka. Kwa kihalisia hakuna maisha magumu, ila ni umekutana na mahitaji magumu ambayo unatakiwa kuyafix, ambayo kihalisia uchumi wako hauwezi kuyafix au mahitaji. Ndio maana unasema I am struggling. Kustruggle maana yake ni nini? Ukianzisha kiwanda mara ya kwanza ni rahisi sana. Are we together? But the moment kiwanda kinapozidi kukua, kinapozidi kupanuka sawasawa na unavyo, sawasawa na mahitaji ya watu na vitu mbalimbali, kiwanda kinahitaji mashine nyingine ili usicheleweshe mahitaji ya watu au ya wateja wako. Ikifika hicho kipindi unajua kugundua kwamba Tatizo sio kiwanda au sio ofisi ulionayo. Tatizo ni mahitaji yameongezeka, na tatizo ni kwamba unatakiwa kuexpand. Sasa kwa sababu hakujiandaa kuexpand like that, ndio pale watu wengi wanakuja wanafeli kwenye maisha au wanafeli kuendeleza vitu ambavyo vilianza ndani yao, kwa sababu mazingira ni magumu na mazingira hayakufevi hata kidogo. Ukigundua kuna mazingira kama hayo kwenye maisha yako, cha kwanza kuna mentality Mungu anataka kukujengea kwamba kuna face mpya na kupeleka, and that face ndo kuna ushindi na sio huko ulipotoka. Kwa sababu kumbuka, the more huko ulipotoka nyuma ni kidogo sana kuliko unapoelekea, watu wa Bwana. Safari utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Hii inamaanisha siku zote ulipoanza utakukuta mwishoni, watu wa Bwana, na utukufu wako unakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Sijui kuna mtu ananielewa. Unapoanza biashara au kazi unakuwaga na mindset ya ushindi. Ile mindset ya ushindi huwa uioni mwanzo. Hapo mwanzo unaona vitu vingine tofauti kabisa. But ukiendelea kuendelea mbele unakuja utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Ni kwa nini nasema ni kuliko wa kwanza? Kwa sababu mawazo yale ya kwanza ulionayo ndio unaanza kuiona dhahiri mwishoni. Okay. I prepare your mind. Kuna siku utanikumbuka nielewe kuambia hivi vitu, kwa sababu what I give you ni urithi mzuri sana. Inawezekana wewe umekuja hapa, wengi wanafikiria kwa nini uko hapa. Wewe ndani yako unaweza kuzaa a lot of things, kwa sababu Mungu hakutupa watu wa kujenga small small things. Wakati Mungu ameniita mimi, alinituma kwa watu ambao nikiongea nao wakanisikiliza, tunaweza tuka build nations. Are we together? Kwa sababu gani? Kuna haja gani ya kufundisha neno la Mungu alafu hakuna mtu ambaye anaweza akawa na fikra alizonazo Mungu? Kwa sababu Mungu anatupa ushindi kupitia Kristo. The moment I have Kristo, the only thing ni kufocus kwa Kristo, Kristo akuwe ndani yangu, I dominate. Kwa sababu the only thing nikimwambia Baba sasa hivi bado atanipa ushindi kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Nikisema nguvu mnanielewa, which means how Kristo am expand in my spirit, ame dominate kiasi gani, watu wa Bwana. Do I live for Kristo? Ndio maana akasema sio mimi naishi Paulo, bali Kristo ndani yangu. Maana huyu mtu alikufa, Kristo akadominate, akatawala. Ndio maana chochote ambacho nikimwomba Baba kwa kadiri ya nguvu itendeo kazi, kwa sababu ukisikia nguvu ni how much your Kristo ameexpand kwenye utu wako wa ndani, watu wa Bwana. How powerful your Kristo is ndani. Hii inamaanisha mbingu zikiachia kitu, manifestation ya mtu ambaye Kristo amedominate na Kristo ambaye Kristo ameminywa, kuna tofauti sana, watu wa Bwana. It will take time. It will take time for you to understand. Kwa mimi nikizungumza, ukifa ndani, mbingu zikija kukusaidia ni kurudisha uhai, sio kukupa mahitaji unayohitaji. Naomba nirudie tena, nirudie kauli, ni very important. Ukifa ndani au ukiwa destroyed, kwa sababu kazi ya shetani ni kukuumiza, kukufanya moyo wako uumie kila siku. Na unafahamu moyo unaumia. Ndio maana akasema linda sana moyo kuliko vitu vyote. Maandiko hajasema ili ukawaambie majirani zako. Maandiko yamesema ili uishi. Watu wengi wanafahamu, nikizungumza hapa mnachekaga. Jumatano Mkristo na Jumapili una tofauti. Kwa sababu kesho haupo kanisani. Kesho uko duniani kabisa. And nikisema duniani sio utu wako ndani. Nazungumza huko kwenye kazi, huko kwenye biashara, huko kwenye movement. Usifikirie utakutana na behavior kanisani. Behavior ya kanisani huwezi kukutana nayo kazini kwako. Na usitamani watu wote waishi kama wewe kwenye kazini kwako, kwa sababu hiyo ni ofisi na sio kanisa. Inamaanisha kama umeajiriwa utakutana na wapagani, utakutana na wapinga Kristo, utakutana na wachawi, utakutana na kila Wakristo kama wewe ambao wengine wamekuwa, wengine wachanga kiroho. But unatamani unaishi kwenye mazingira kama hayo, Alafu unategemea kwamba tu imani yako unaweza ukailinda kwa sababu jana uliomba kanisani. Hii inamaanisha shetani atamtumia kila mtu ku make sure unaweza ukayumbishwa kiimani. Na unafahamu mmoja ya kitu kibaya katika ulimwengu wa roho ni kuona watu wengi sana waliokufa ndani wanatafuta ushindi kwenye maisha. Nisikilize watu wa Bwana, mbingu zinafahamu huwezi kuhandle mafanikio ukiwa na heart broken. Mbingu zinafahamu. You are the only ambao hujui kwamba mbingu zinajua huwezi kuhandle victory na ukiwa umefeli ndani. Ndio maana kila siku hichi kitu ni cha muhimu sana muelewe. Ndio maana kwa nini ukisoma neno la Mungu ni spirit na uzima? Kwa sababu neno la Mungu linakujenga Kristo ndani yako kiasi kwamba ule ushindi unaotafuta unaanza kusense, unaanza kufeel, unaanza kujiona wewe ni victory. Maana yake unaanza kufikiria bigger things, not because you are capable, ni kwa sababu ya hisia ulizonazo ndani yako kwamba I can do this and that and this and that. Then ukiingia kwenye maombi, the way you command things, watu wa Bwana, the way you stand is different na mtu aliyekufa ambaye anamwambia Yesu niokoe, nipe hela so that I can be happy. Are we together?